Mtu anapotaka kwenda mahali ni lazima kwanza ataanza kufikiri. Baada ya kufikiri ataanza kutembea. Imani yake itakuwa ni kwamba nitafika mahali fulani. Lakini sasa akianza kutembea ndipo ataona matokeo ya kufika katika lile eneo husika. Nazungumza kwa habari ya nguvu ya maombi. Watu wengi tumekuwa tukiomba sana. Watu wengi tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa namna tofauti. Lakini ukiwa mtu mwombaji, usiyekuwa mtu wa kutafuta na kubisha, nadhani kuna vitu ambavyo havitakamilika. Ukiwa mwombaji sana, ukiwa mtu mwombaji sana, kwa mfano ni mwanafunzi wewe ambao unanitazama, ukiwa mwombaji sana, ndiyo Mungu namuomba naye Mungu anakusaidia, lakini hausomi, sina uhakika kwamba utafaulu masomo yako. Mungu anaangalia na jitihada zetu, na ndio maana amesema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni. Usiishie tu kuomba, katafute. Wewe una uhitaji wa fedha, usiishie tu kusema nina uhitaji wa fedha, Mungu naomba nisaidie. Ndiyo, Mungu yupo anakusaidia, lakini Mungu anakupa fursa. Ukimwomba Mungu, Mungu anakupa sehemu ya kwenda kupatia fedha. Fedha zishuki moja kwa moja kutoka mbinguni, inatakiwa uzitafute ili zionekane. Nguvu ya maombi. Kuna kubisha. Nadhani unapoingia kwenye nyumba ya mtu usipopiga hodi, unaweza ukasema kwamba wewe ni jambazi. Ni kweli unaomba sana, lakini sasa ili ufike mahali lazima uwe mtu wa kubisha. Ili mlango ufunguliwe ni lazima ubishe. Ukiendelea hapa chini, maandiko yanasema kwamba au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Nadhani kuna mzazi hapa.
Na director leo.
Kuna mzazi hapa ambaye ananitazama. Mtoto wako wewe akikuomba mkate unampa jiwe. Amekuomba pipi, unaenda kumtafutia jiwe kubwa kubwa unampa. Mimi nadhani hicho kitu hakipo. Au akimwomba samaki atampa nyoka. Wewe mwanao amekuomba, mama natamani leo nile samaki, unaenda kumchukua nyoka, unamkatakata, unampa mwanao. Mimi nina uhakika kwamba hicho kitu hakiwezekani. Lakini ukiendelea hapa chini mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba ikiwa ninyi mliokuwa waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi kwa Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao. Nazungumza kwa habari ya nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Ninyi wazazi, tumezoea kuwapa watoto wetu vitu vilivyokuwa vizuri kila siku. Wale watoto wanapoomba mnawapa kwa wakati, lakini na sisi inatakiwa kwamba tumuombe Mungu ili Mungu atupe vitu vingi zaidi. Maandiko yanasema kwamba ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Tuombe lolote kwa jina lake naye atafanya. Hivyo katika yote tunahitaji tuone nguvu ya maombi, nguvu ya uamsho, nguvu ya maombi. Ili mtu uweze kupokea unahitaji kuwa mwombaji. Ili mtu uweze kufanikiwa katika maisha yako lazima uwe mwombaji. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukiomba utapokea, ukibisha utafunguliwa, ukitafuta utaona. Tafuteni. Vijana wenzangu, tuwe watu wa kutafuta, tusiishie kuomba tu, tuwe watu wa kutafuta.
Tunapotafuta ndipo tunayaona mafanikio. Tunapotafuta ndipo tunaona yale mambo yaliyokuwa mema zaidi. Ili uweze kupokea ni lazima uwe mtu wa kutafuta. Ili uweze kufunguliwa mlango sehemu ambayo haikuhusu ni lazima uwe mtu wa kubisha, mtu wa kupiga hodi. Nadhani unanisikia hapa. Vijana, Mungu anatupa fursa. Wazazi wangu, Mungu anatupa fursa. Wadogo zangu, Mungu anatupa fursa. Na hizi fursa ambazo Mungu anatupa inafuatana na sisi uombaji wetu ukoje. Na kama sisi uombaji wetu ni mzuri, tunahitaji tumuombe Mungu katika roho na kweli. Tukimwomba Mungu, Mungu atatupatia. Nadhani umenisikiliza kwa umakini, na mimi ninaamini kwamba hiki kitu kijana mwenzangu umekipokea, mzazi wangu umekipokea, lakini mdogo wangu pia umekupokea. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana mtu yeyote avifanyia hivi vitu vitatu kuna mafanikio mbele yake. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru mfalme mwema, kwa kuwa peke yako unaishi na wala hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kupewa sifa, heshima na shukrani. Jemedari wa vita, umenipa ujumbe huu usiku mwingine niweze kuyanena maneno yako yaliyokuwa matakatifu. E Bwana, nipe neema ya kuweza kuyanena maneno yako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Nimesema ninaitwa Mchungaji Uweza Kasunga. Kwa huduma zaidi unaweza ukapiga simu namba 07 10 10 28 71. Narudia 07 10 10 28 71. Asante sana na Mungu akubariki.